Ni mtego mkubwa mno.
It is such a great trap.
Na watu wanaposikia zaka na sadaka wanafikiri wanamtajirisha Yesu,
And when people hear about tithes and offerings, they think they make Jesus rich.
na wengine bila kujua wanaona wanamtunza Semba.
And others unknowingly, they see like, they bring it to Semba.
Let me state today, situnzwi na mwanadamu yeyote,
Acha niseme leo, I'm not taken care of by any man.
kwa sababu hiyo tithe inayotumia ndio yanasema zaka ni ya Bwana.
Because the tithe that I spend, the Bible says the tithe is the Lord's.
I'm not getting your tithe.
Mimi sichukui zaka yako.
I'm receiving God's tithe, not yours.
Ninapokea zaka ya Bwana, si ya kwako.
Silali kwenye pua ya mtu yeyote.
I don't sleep in the nose of anyone.
I live because of God.
Ninaishi kwa sababu ya Mungu.
Alafu unaniambia eti tunawalisha ninyi zaka.
And you tell me, we feed you our tithe.
Wewe unanilisha wewe, hata mimba yangu hukuchukua.
Do you feed me? You never even took my pregnancy.
Acha ujinga.
Stop that nonsense.
Ni sana wao sikia Watanzania wenzangu wanasema,
It's like other fellow, the taxpayers' tax.
nani alikuambia kodi ni ya wananchi?
Who told you the tax is for the citizens?
Kama ni ya wananchi, kwa nini waweke sheria ya kukushika?
If it says why should be the law to force it?
Kodi sio ya wananchi, kodi ni ya serikali.
The tax does not belong to the citizen. The tax is the government's.
Wajibu wetu ni kutoa kodi, wajibu wa serikali ni kuitumia vema.
Our duty is to tax. The duty is to use it well.
Hawa wanakula kodi za wananchi.
They eat the tax of the people.
Nani alisema kodi ni ya wananchi?
Who said the tax belongs to the people?
Wewe unatoka Rwanda, unatoka Burundi.
You come from Rwanda or Burundi.
Haijawahi itwa zaka ni ya mchungaji,
It has never been called the pastor belongs to the tax.
ni ya Bwana.
Tithe is the pastor's. It is the Lord's.
Labda umeamua kuwa mpagani usiyejua.
Maybe you choose to be a pagan who doesn't know.
Anayekupa wewe ni huyo Mungu wetu.
The one who gives it to you is that our God.
Mimi Mungu anasema nitakupa wewe zaka.
God says, I will give you the tithe.
Kama mkuu wa mkoa analipwa kwa kodi, rais wangu analipwa kwa kodi, na mimi natoa hiyo pay.
If the regional commissioner is paid by the tax, my president is paid by the tax, and I give that payee.
Pay as you earn, kama raia mwema wa Tanzania.
Kulipa kadri unavyopata. It's like a good citizen of Tanzania.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa, wa wilaya, waziri, rais wangu na wengine, ninafurahi kutoa kodi, maana ni ya serikali.
If the regional commissioner, the district commissioner, or a minister, my president and any other, rejoice to give tax because it belongs to the government.
Halafu ikija kwenye zaka, wanakula zaka yetu.
When it comes to the tithe, they eat our tithe.
Siri zaka yenu.
I don't eat your tithe.
Hauna kitu kinaitwa zaka.
You have nothing called tithe.
Usinifanye mimi zezeta,
Don't make me insane, thinking that I am out of senses.
unifanye mimi kiraza. Kwani mimi siwezi nikafanya biashara kama wewe?
You know, can't I do business like you do?
Siwezi nikalima shamba kama wewe?
Can't I have a farm like you do?
Tusileteane upupu.
Let's not trouble each other.
Unanifanya, yani unifanye niwe inferior kwako.
You make me feel inferior before you.
What a shame.
Aibu iliyoje.
Mungu aliyewaambia Walawi, ninyi hamtapata urithi wa nchi, mtakuwa urithi wangu, mtakula madhabahuni.
A God who told the Levites, you will not have the inheritance of the land. You will be my inheritance. You will eat from the altar.
Ni kwa sababu ya neno la Bwana.
It's because of the word of the Lord.
Sio kwamba hatuwezi biashara, sio kwamba hatuwezi kulima.
Not that we cannot do business. Not that we cannot farm.
Halafu nafuata mimi nikae mfukoni mwako.
You come, you want me to put me in your pocket.
Usirudie.
Don't you do it again.
Usirudie.
Don't you ever do it again.
Usirudie.
Don't you ever do it again.
Kosa langu mimi ni kukubali kuitwa na Mungu.
Is my mistake to accept being called by God?
Ndio univuruge namna hii.
You want to confuse me to that extent?
Ndio kosa langu mimi.
Is that my mistake?
Kwa hiyo nimefanya kosa mimi kuitwa na Bwana ni hudumu madhabahuni.
Therefore I've made a mistake to be called by the Lord to serve in the altar.
Hilo ndio kosa nimefanya
Is that the mistake I've made?
mpaka unitukane kiasi hicho.
Until you insult me to that level.
Is that my mistake?
Je, hilo ndio kosa langu?
To accept God's call.
Kukubali mwito wa Bwana.
God have mercy upon us.
Mungu na aturehemu.
Kama una hela, fanya kama mwanamke Mshunami.
If you have money, do it like the Shunammite woman.
Akamwambia mume wake, huyu Elisha na Gehazi
He told the husband, the Elisha and Gehazi, I see they are God's servants.
ninaona ni watumishi wa Bwana. Hiyo ni Second Kings chapter 4.
Wafalme wa Pili sura ya 4.
Akamwambia mume wake, Wanapita wanakuja, tumewakaribisha, wanakula.
He told the husband, They pass here, we welcome them, they eat.
Na wafikie tu extend room, tuwajengee, tuweke kitanda, tuweke na meza, tuweke na kiti, tuweke na taa, ili wanapokuja sio tu waishie kula, safari zao naona ni mbali, wanaenda wapumzike basi.
Should we extend the room? We put up a structure. We put a bed. We put the table. We put a chair. We put a light. So that when they come, not only they end up in eating, because they are going far, they should have somewhere to have rest.
Wewe una hela leo, halafu zinakutuma kusumbua kanisa.
You have money today. It makes you disturb the church.
Unatumia hela kununua wachungaji, unatumia hela kuwa kiongozi wa kanisa.
You use money to buy the pastors. You use money to be the leader of the church.
Ha!
Ha!
Kitu gani hicho?
What is that?
Kwa nini usiwe kama Yusufu Arimathaya?
Why don't you be like Joseph of Arimathea?